Mwaka mmoja tangia virusi vya COVID-19 kufika humu nchini, maisha ya wengi yamesambaratishwa na hali kadhalika uchumi umedorora. Lakini kando na hayo, bidii ya Wizara ya Afya imeimarisha sekta ya afya, mkondo ambao utazidi kuonekana katika siku zijazo.
It's been a journey and a half.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe aliyechukua usukani katika Wizara ya Afya siku 12 tu kabla ya korona kutangazwa nchini, anasimulia jinsi kulivyokuwa na ulazima wa mabadiliko baada ya korona kutangazwa nchini.
At the time that we announced that we have got cases, the experience elsewhere globally was very, very scaring. If you remember, those are the days when you'd hear that 1,000 people have died in a day.
Ya kawaida yakawa si ya kawaida tena, na yasiyo ya kawaida yakawa ndiyo ya kawaida. Uvaaji wa barakoa sasa umekuwa sheria, huku kukikokotezwa kuosha mikono mara kwa mara na pia kuepuka msongamano.
Nobody knew what the disease was. Nobody understood it. Nobody had any idea where it was going to take us. So it was a very challenging and difficult period. Not that it has ended. We are still in the midst of it. And therefore, it's not that we have come out of the woods. It's just that we understand better, a little better, what we are dealing with.
Ilikuwa ni taharuki kama anavyoeleza Kagwe. Adui yupo lakini hajulikani, na mbinu za kukabiliana naye pia hazikuwa rasmi.
At that time, we had no capacity to deal with the challenges that we were facing. We had no PPEs, we had no reagents, we had no beds, we had no oxygen, we had no ventilators, things to deal with this pandemic. We were in a very dire state.
Licha ya ugumu uliokuwepo kwa wananchi kufuatilia mikakati mbalimbali iliyowekwa na serikali kuu ili kudhibiti msambao wa janga hili, mengi yameafikiwa japo kimya kimya.
If you look at the disease burden from March last year to now, there are very many other types of infections and diseases that we have kind of suppressed. If you look at, for example, the state of the health of our children, there used to be a lot of diarrhea cases that we are not seeing. If you think carefully, you'll probably see that the whole of last year, in terms of even during the cold season, the number of cases you had of common colds was substantially lower. And this is all as a result of improved hygiene measures by everybody. And these are the issues, these are the things that we should keep forever and ever. This is behavior that we were wondering how to introduce to people.
Kwa sasa, mjadala ulioko ni wa chanjo ya korona aina ya AstraZeneca iliyowasili nchini tarehe 2 mwezi Machi. Sehemu kubwa ya wananchi hata hivyo imeonekana kushuku chanjo hiyo na athari zake mwilini, hasa baada ya mataifa 8 kusitisha utoaji wa chanjo hiyo.
So far, we have no evidence ourselves to show any negative effects since we have started, but it's only been a week. So since we started, we have not seen any negative effects as far as our population is concerned. Yes, we have had some countries today, for example, they were talking about an issue, I think in Denmark or something, but which they said is not, they have not established that is necessarily as a result of AstraZeneca. But what we do know today, up to today, is that the vaccines that are available are available and are used for all variants. But if indeed we do get to a challenge, if we are faced with a challenge, of course we'll tackle it at that time.
Huku wimbi la tatu likionekana kuwa zito zaidi, Waziri Kagwe ametoa wito kwa Wakenya kukaza kamba, kufuatilia maagizo ya Wizara ya Afya kutokana na makali ya virusi hivi.
Let us not get tired now, because if going by previous pandemics, we don't know whether this is going to be the worst wave that we can handle. My plea to Kenyans is that this is the time to be even more careful than we have been in the past. Even if we are tired, even if we are strained, let us not give up.